Hivi karibuni bosi wako alipata matatizo. Ulikuwa kwenye hali gani? Kibinadamu, kwa sababu unajua hivi vitu vinatokeaga, yani vyovyote vile, hatuwezi kusema kwamba mtu amefanya hajafanya, kwa sababu hivi vitu vinatokeaga. Kwa upande wako, mara ya kwanza umesikia jina la bosi wako, hisiaje?
Uzuri ni mtu ambaye unamfahamu na nini, kwa hiyo nilikuwa naamini hahusiki kwa namna yoyote, naamini siku yote anaweza kutoka. Nilikuwa naomba Mungu tu iwe na uharaka ili si kukwamisha kazi zingine. Na kingine pia mimi nimekulia mtaani. Hivi vitu vya kusikia mtu amekamatwa, tushasikia mpaka ndugu zetu wengine wa karibu kabisa wanapata matatizo kama hayo, tushafiwa. Sisi watu kimaskini, kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo vinatokea. Umeona haki saa nyingine inatendeka, saa nyingine haitendeki. Tuko Tanzania, tutafanyaje? Inabidi tukubali lolote linalotokea. Unaweza ukashangaa hata kesho unasikia Billnass kwa matatizo fulani. It's all good, ili mradi kwamba tunapumua na vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya tu na kwangu mimi matatizo ni kama ibada. Yanapotokea matatizo yoyote namkumbuka Mungu wangu, naona kwamba sisi ni binadamu, lolote linaweza kutokea muda wote.
Okay, asante sana.